Tukasitarehe kwenye yake Raiyani.
Matajiri na wasiokuwa matajiri, hata wale maskini pia ana hamu na kutibu maradhi ya mwili wake, na anapoambiwa na daktari tahadhari chakula fulani na fulani, kula chakula fulani, basi kwa umaskini aliokuwa nao yuko radhi akopeshe. Daktari amemwambia ale vyakula vya mboga mboga kila siku, na yeye mwenyewe chakula chake kukipata ni mashauri makubwa sana. Lakini kwa nini akafanya juu chini kutafuta kile chakula? Ni ile hamu yake ya kujitibu maradhi aliyokuwa nayo. Lakini usawa ni kugeuzwe iwe maradhi ya nyoyo ndiyo maradhi yenye kutibiwa kwanza kabla ya kufika kwenye maradhi ya mwili, kwa sababu maradhi ya mwili khalas, mwisho utafariki, na ni maradhi hukujitakia, ni Mungu amekupa, na Mungu atuepushe na maradhi, na wenye maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wape shifa ya haraka. Lakini ukija kwenye maradhi ya moyo, maradhi ya moyo haya maradhi yako wewe mwenyewe uliojiingiza kwenye maasi na kwenye kufru na kwenye kuharibu akida, hayo umejitakia mwenyewe. Unapoingia kwenye maasi umefanya maasi ni wewe. Unapoingia kwenye uraibu umekula uraibu kwa khiari yako. Unapofanya chochote kinachofungamana na maradhi ya moyo, basi mara nyingi huwa ni mwanadamu mwenyewe. Khulasatul qawli ni kwamba maradhi ya aina hizi mbili tujue ni yapi yenye kutibiwa kwa haraka. Ukija kwenye maradhi ya moyo, a'dhamul amradh ambayo yanayakumba moyo ni maradhu al-ghafla, maradhi ya kughafilika. Huu ni ugonjwa wa kimaanawi, ugonjwa wa kimaana ambao unasibu nyoyo za watu. Unaposibu ugonjwa huu katika nyoyo za watu, basi unakuwa ni wenye kuutia upofu ule moyo na ukapoteza nuru ya moyo katika kuona barabara ambayo ni ya sawa, na ulivyopewa katika mwili wako vitakavyokusaidia wewe kuiona haki. Maradhi ya ghafla yakikuingia kwenye moyo yanakwenda kuziba kila sehemu. Tizama al-ainu, macho. Unapofikwa na maradhi ya ghafla, macho ambayo maana yake ni kutizama, maradhi ya ghafla yu'miha an ibsari alhaqi, huja ikamzuia ikampofusha mtu akawacha kuiona haki. Wal adhan, na masikio uliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yatakusaidia wewe kwenye kusikiliza ya haki na ya mema, kama alivyosema katika Suratul Insan, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Masikio haya na macho haya Mwenyezi Mungu ametupa yatusaidie kwenye kuitafuta haki. Sasa maradhi ya ghafla yakiingia kwenye moyo, tayari hata ukawa na sikio kama spika za msikiti, haki hutoisikia wala ya kheri hutoyasikia. Na hata ukawa na macho makubwa kiasi gani kama taa za gari, haki hutoiona hata ukaonyeshwa. Tumefahamiana Waislamu? Tayib, hii ni kazi ya maradhi ya ghafla. Mwenyezi Mungu asema kulithibitisha hilo, walaqad dharana li jahannama, hakika tumeuandaa moto wa Jahannam, kathiran minal jinni wal insi, kwa wengi katika majini na watu. Sababu Lahum qulubun, hawa wana nyoyo, la yafqahuna biha, lakini nyoyo zao hazifahamu mambo. Walahum a'yunun, na wana macho hawa majini na watu, la yubsiruna biha, macho yao hayaoni ya haki. Walahum adhanun, na wana masikio haya makubwa tena, la yasmauna biha, masikio hayo hayasikii chochote. Ulaika, hao, kal an'ami, ni kama wanyama. Kivipi kama wanyama? Kwa sababu mnyama amepewa alivyopewa mwanadamu. Mnyama ana masikio kama ambavyo mwanadamu ana masikio. Mnyama ana macho yuaona kama ambavyo mwanadamu ana macho yuaona. Lakini masikio na macho ya mnyama huyu hayamsaidii chochote, hayamsaidii. Si kwamba ati ni macho ya kuona haki na hii ni njia ya peponi, wala la, hanafahamu mnyama. Sasa mwanadamu akapewa kinyume, macho ni kifaa tizamia haki, masikio ni kifaa sikilizia ya usawa. Anapoyawacha masikio na macho kufanya kazi aliyopewa na Mungu wake, amekuwa kama nani? Amekuwa kama mnyama. Ndio Mungu akasema ulaika kal an'ami, hao ni kama wanyama, bal hum adhal, bali wamepotea zaidi. Kwa nini? Ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika.
Mola atatusamehe, atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye